Inauma, inauma, inauma tena sana, lakini watu wanasema au ni kauli ambayo imezoeleka sana kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Bana, sisi tumependa lakini Mungu kampenda mja wake zaidi. Ni simanzi, tumehuzunika Watanzania wote kumpoteza mtu huyu muhimu sana, mtu ambaye alipendwa sana na jamii. Sasa katika kuenzi safari yake bana, kama walivyo posti Wasafi kwamba inabisa tusherekee uwepo wake alivyokuwepo duniani na mambo ambayo ameyafanya. Mimi nataka nikusogezee posti za mwisho za marehemu Dida Shaibu ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Tunajua partner yake alikuwa pale Juma Lokole, lakini pale pia pembeni alikuwa Idris, lakini ni hivyo Mwenyezi Mungu amempenda, kwa hivyo hatuna cha kuzuia zaidi ni kumwombea ndugu yetu huko aendako, Mwenyezi Mungu basi aweze kumtolea adhabu zote na aweze kumfanyia maisha yake ya huko anakoenda yawe mepesi zaidi. Sasa posti ya kwanza ambayo ni ya kwake inamuonyesha Dida akiwa katika gari, lakini pia akiwa ameweka nyimbo fulani hivi nzuri. Alikuwa na uso wa tabasamu, alikuwa ni mtu ambaye hana pressure na tatizo lolote, ni mtu ambaye ukimwangalia tu unaweza ukasema huyu alikuwa na yani siku hiyo mood ilikuwa ni nzuri, yani siku yake ilikuwa ni nzuri. Alikuwa kwenye gari lakini akijisnap na namna gani. Hiyo ndio video yake mojawapo ambazo ni za mwisho kabla ya kifo chake ambayo alijirekodi mwenyewe akiwa ndani ya gari. Lakini posti yake nyingine hii alionyesha, hii inahusiana na masuala mazima ya kama tunavyojua pale Uingereza kuna tamasha kubwa sana ambalo linaonyesha vipaji vya aina mbalimbali. Sasa aliposti kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaonyesha kama picha kama animation fulani, yeye mwenyewe akasema kwamba hakuielewa. Yaani kiufupi yeye mwenyewe hakuielewa, kama amewaambia mashabiki zake kwamba hebu naomba mnieleweshe hiki ni nini, kwa sababu mimi nimeangalia lakini nimeshindwa kuelewa. Kwa hiyo hii ni video mojawapo ya mwisho ambayo aliiposti Dida Shaibu katika mtandao wake wa Instagram. Lakini video nyingine inaonyesha Wachina. Unajua Wachina wana vyakula vya ajabu sana ambavyo vimeshangaza sana watu. Sasa alionyesha video moja ya Mchina mmoja akiwa anamchezea huyu anaitwa ni prawns, yani ni yule ni aina fulani hivi ya viumbe wa baharini ambao Wachina wanakula. Sasa yeye aliposta akasema kwamba kumbe huwa yanakuta makubwa. Aliandika katika caption kwamba kumbe hao ambao wanafanya wadudu kuwa wazima, kumbe sometime huwa wanashambulia. Kama hapa inavyoonyesha mdada ameshambuliwa na huyu ni kiumbe fulani hivi wa baharini ambaye analika, lakini cha ajabu Mchina huyu alikuwa anamla mzima mzima. Kwa hiyo lilimkuta la kumkuta, sijui aling'atwa, sijui ilikuwaje. Kwa hivyo ilimuma sana. Kwa hiyo kama amepost na kuandika caption kwamba kumbe huwa yanakuta makubwa ambayo mengine hatuyajui. Umeona kama inavyoonekana hapo, mdada kabisa ameumia na inaonekana kabisa ameumia kabisa. Lakini posti yake nyingine ameposti tena akiwa katika gari tena, ili daraja na hisi ni daraja la Tanzanite pale, akiwa katika safari zake, na katika caption akawa ameandika Misele time. Umeona, yani kama ni mtu ambaye anaingia Sarodi kwa ajili ya refresh na mambo mengine. Umeona, huku pia akiendelea kujisnap katika gari, lakini pia kama kawaida uso wake ukionekana ni uso wenye haiba nzuri, lakini pia ni mtu ambaye mwenye furaha, lakini mtu ambaye yani mood ya siku hiyo pia ilikuwa ni nzuri. Kwa hivyo anaonekana hapo akiwa anapita katika daraja hilo, na hisi ni daraja la Kigamboni, kitu kama hiko. Lakini post yake tena nyingine anaonekana pia kwenye gari. Inaonekana ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kujirekodi akiwa kwenye gari, yani kuonyesha siku yake, kuonyesha mashabiki wake the way jinsi alivyo, lakini hali yake. Umeona, unajua unapojirekodi na kuwaonyesha mashabiki zako, mashabiki zako wanapata moyo kwamba yes, mtu yani akiangalia tu ile video yako anaona kumbe Dida yuko hivi, Dida yuko hivi, Dida unaona kabisa haiba yake ni nzuri. Acha tu na masuala ya studio kuongea sana, kama tunavyojua Dida alikuwa ni mtu anaongea sana. Watu wengi wamevutiwa sana na uongeaji wake, lakini pia na sauti yake nzuri, yani akishika kipaza unasema kweli. Na ndio maana kuna baadhi ya comment ambazo watu baada ya taarifa hizi kutumwa, watu wengi wame comment. Kuna comment moja nimeona wanasema kwamba kupata mtu tena kama huyu mwenye kipaji kama hiki katika tasnia nzima ya utangazaji katika kiwanda hiki cha habari, yani cha vyombo vya habari, itachukua muda sana, kwa sababu huyu alikuwa ni ana kipaji cha pekee sana. Alikuwa ni mtu ambaye Yaani akishika unajua kabisa huyu ni Dida, akashika mic. Na akiongea kweli anaongea, na watu wengi walivutiwa sana na uongeaji wake, lakini pia na maneno yake. Kama tunavyojua alikuwa anaongea maneno ya uswahilini sana. Lakini pia post yake nyingine ya mwisho ni maroboti, na katika caption akaandika Wachina wana balaa, yaani kuonyesha kwamba China level yao ya sayansi iko juu sana. Hii alionyesha maroboti ambao wanafanya kazi kama binadamu, kama unavyoona hapo ni marobot kabisa. Kama unavyoona huyu hapa ni robot, lakini ukimwangalia kama hujaambiwa unaweza ukasema ni mtu. Lakini pia akawa ameonyesha marobot wengine ambao wanatengenezwa na kusema kwamba Wachina katika level nzima ya teknolojia wako juu sana, ni wapo mbali sana na ni watu wa kuwaogopa sana katika upande wa teknolojia. Sasa hizo ni video ambazo za mwisho ameziposti marehemu ambaye kwa sasa si muda taratibu nzima za mazishi zitapangwa na familia, na hisi itatoa utaratibu, lakini pia ndugu zake wa karibu, lakini na Wasafi kwa ujumla nahisi watatoa statement kuhusiana na ratiba nzima ya mazishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa na sisi Bongo5 TV hatutaki kuwa mbali, hatutaki kuacha wewe mfuatiliaji wetu au wewe mwanahabari au wewe mfuatiliaji wetu wa peji zetu kupitwa na chochote ambacho kinahusiana na msiba huu. Kwa hiyo usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, utapata video zote na zenye ubora wa hali ya juu ambazo zimeandaliwa kwa weledi ili uweze kuelewa mwanzo mpaka mwisho safari ya kumsindikiza ndugu yetu, dada yetu, lakini pia kipenzi chetu ambaye amefanya makubwa sana katika tasnia ya utangazaji. Lakini pia pale Instagram utapata taarifa zote, lakini pia usiache Facebook na Twitter, lakini pia na website bongo5.com utapata taarifa zote zinazohusiana na msiba huo. Lakini pia Bongo5 utapata taarifa zote zinazohusiana na masuala mazima ya kiuchumi, kibiashara, kijamii, lakini pia na habari kwa ujumla ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmira Lichapo, endelea kuwa nasi.